Baada ya kile ambacho amekifanya Diva the Boss, baada ya kuzungumza masuala mengi ama maneno mengi kuhusiana na Dida Shaibu marehemu huyu, Mwenyezi Mungu amrehemu ampumzishe kwa amani. Diva alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na marehemu Dida na tumekujuza kwenye The Gossip Table, lakini sasa story imekuja kivingine baada ya story hiyo kusambaa na kuenea kuhusiana na Diva kuzungumza mabaya ya Dida. Basi watu wengi wamemshambulia mitandaoni wakionyesha kwamba Diva amekosea kile ambacho amekifanya kuweza kumzungumzia marehemu Dida. Wengi sana wamezungumza, baadhi pia watu maarufu wameonekana kukerwa na kitendo hicho ambacho amekifanya Diva kwa kuzungumza mabaya kuhusiana na marehemu Dida, na comment zimekuwa nyingi. Pia Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao walizungumza mwanzo, lakini sasa hivi pia kupitia peji ya mwanadada Gift, peji ambako aliposti video akimzungumzia Diva.
Mimi nikiwaambia kwamba Diva akili zake zina minyoo mingi, sijui ndo dawa hizo zinapanda kichwani, sijui kuna muda anasahau kutumia dawa, mtanielewa. Wewe mtu gani unatafuta hadi kiki kwa marehemu? Usimwache mtu apumzike. Wewe kila siku ni kugombana na watu. Wewe mtu gani? Wewe kibonge mayele, kibonge mwenzangu, kitu gani? Wewe usikae basi, tafuta kiki kwa wazima, kwa kina Juma Lokole, wakuchambe, wakuchambue, wakunyambue, wakutoe hadi masili yako. Lakini wewe unamtafutia marehemu. Siku umekaa na mimi masaa 2. Katika masaa 2 ukiacha kuwasema watu wengine, ulitumia dakika kama 30. Oh, sijui Dida alikuwa mchawi, alikuwa anataka ananiroga mimi pale Wasafi, ananifanyia fitina. Mungu alivyo mwaminifu akafa yeye. Mimi sijui babu yangu ashanisaidia, mara sijui abla zake alikuwa ananiroga na mpaka sasa nataka niroge mimi nife, sijui kwamba nisiporudiana naye nife. Umewasema watu kote, haya kuwasema watu wengine naweka benchi, sijui kumsema ex wako, sijui kuwasema kila nani. Mbona ya kwako usemi? Kazi yako kulilia dudu, sio tu kwa wachezaji wa kila mtu. Unataka uwamalize watoto wa watu, waue kitu gani? Kubali kufa mwenyewe. We kazi kusema wenzako, kwa nini usitafute kiki kwa watu wazima, unatafuta kiki kwa marehemu? Alivyokopo Diva mbona ulikuwa usemi? Alivyokopo Dida mbona ulikuwa usemi kwamba sijui Dida nyonyo nyonyo nyonyo? Umeona hawezi kukujibu ndio unaongea. Sasa watakujibu watu ambao wako hai. Watakujibu watu ambao hawana akili. Wewe una akili, unajizima data, unajifanya chenga. Kumbe ni minyoo na hayo mauti yamekupanda kichwani. Tumia dozi vizuri dada, kila mtu anaathirika kwa muda wake. Tumia dozi vizuri, tumia dawa vizuri. Mwenda wazimu mtambia stili waya na mawigi yako feki ambao ukienda kusugulia sufuria za Kisinia restaurant zinang'aa. Tumia dawa zako vizuri.
Kumzia Diva. Juma Lokole amekuja tena na kuandika ujumbe na kusema huyu namtamani aingie kwenye 18 zangu, wi simchambi insta na mkodia kenta la watu wanisindikize ili nimuone sura yake ikiwa bila fita, Watanzania waijue sura yake ya ukweli na ndevu zake zile. Yaani namtamani mno, si anapenda kiki basi ajichanganye, siku nitampa anachokitaka. Wallahi simpendi huyu dada. Akikosa pesa ya kuonga vingasti anaanza kumsema bosi wake kutwa, kenge mmoja huyo. Hayo ni maoni ambayo aliweza kuchangia Juma Lokole kwenye peji madada huyu Gift, ambako pia Gift naye alikuja akazungumza, baby huyu husda na asadi imemjaa na ujinga umemjaa, anajitoa akili bibi huyu mtu mzima ovyo, kila mtu anamchukia mwenyewe anaona sifa. Lakini pia dada mwingine ambaye anaitwa Halima Bongi naye kwenye peji hii alienda ka comment na kusema sema na mazuri yake, kwa nini useme mabaya tu, sio sawa. Kumbuka kabulini ni kugumu mno, ala aendelee kumpa kauli thabiti, inshallah msamehe ya siri na ya dhahiri. Hayo ni baadhi ya komenti ambazo pia watu wamezizungumza baada ya mwanadada huyu Gift kuweza kumzungumzia Diva kwa kile ambacho amekifanya dhidi ya Dida. Si kitu kizuri na angenyamaza tu na asingeyazungumza haya. Na Juma Lokole naye akaja kugongelea msumari. Mwanzoni pia alizungumza, lakini kwenye peji hii pia amekuja na kukongelea msumari. Comment zimekuwa nyingi sana za watu wakimtuhumu Diva kile ambacho ameweza kukifanya ama kukizungumza dhidi ya marehemu Dida. Sasa story ndio iko hivyo. Huenda pia kwa kweli, je, ni sahihi kile ambacho amekifanya Diva? Basi comment yako ni muhimu sana wakati huu hapa, drop comment yako, like, comment na kushare, utakuwa umetisha kinyamwezi zaidi. Mimi hapa ni Sam Baby, till next time, bye bye kwa wakati huu hapa.